Ni mwanao huyu eh? Mmefanana eh?
Ni binti yangu kipenzi.
Mm.
Yaani alikuwa ni mcheshi humu ndani. Yaani alikuwa ni binti wa aina yake kwa kweli.
Ase.
Alikuwa na upendo kwa wazazi wake. Na pia chakaramu shuleni huko ni mjanja kupitiliza na alikuwa na akili vibaya mno.
Ah. Mm.
Hey, lakini alifariki. Vipi Lameki?
Kuna kitu nimekumbuka sasa kinaniumiza sana akili. Kwa hiyo naomba niende mara moja afu nitakuja.
Lakini Lameki tafadhali, chakula hichi nimekuandalia wewe.
Nakuja kula, yani nitakuja kula kwanza.
Lameki please. Si ni ndugu, tunasaidiana vitu vingi sana. Nimeandaa kwa ajili yako hii chakula, naomba ule.
Kwa hiyo hapa ni nyumbani, mimi muda wote naweza nikaja nikala na nikarelax kama kawaida.
Lakini Lameki, mbona hata kitu nilichokuitia bado sijakwambia?
Au utaniambia tu mimi nitakuja hapa, si ni nyumbani. Cha msingi tu sasa hivi acha niwahi kwanza, afu nikienda baada hapo nitajua kinachoendelea kule, nitakuja nitakula tu. Wala usijali kabisa. Mm.
Umenisikitisha lakini.
Ah, mna usijali. Usijali. Uwe na siku njema. Ah.
Mpango wetu lazima utimie, na usipotimia mimi nitaangamia.
Hey. Sasa mimi nilikuwa nasemaje? Ah, mna bwana. Yaani mimi sasa hivi haya masuala ya kuendesha taxi sasa hivi naweza nikaachana nayo, sio muda, kwa sababu tayari nishawekeza biashara zangu. Nishakuwa na biashara kubwa kubwa kidogo. Kwa hiyo kwenye udereva taxi kuna zuga zuga tu na zuga zuga tu. Si unajua sio kila mtu ajue maisha yako. Ila ngoja kwanza nitakupigia ndugu yangu. Ingia. Paulo. Vipi?
Fresh brother, niambie.
Ah, karibu.
Asante vipi?
Naona leo umeamua kunifuata nyumbani.
Bana sasa.
Karibu sana.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Jamani, leo umeamua kunisalimia au ndo surprise ya kuja nyumbani?
Ni kawaida. Unajua kuna kipindi unakuwa unaangalia wapi ulipokosea, wapi unapowauzi watu. Unajua binadamu sisi kikawaida hatujifahamu maisha yetu, ila watu wa pembeni wanakuwa wanatufahamu.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo mimi nimekaa nimeona kakaangu namuudhi hapa. Labda kuna kitu fulani hakiendi sawa, nikiangalia upendo tuliokuwa tunaishi mwanzo, nilikuwa na hapana, nije kuomba msamaha kwanza, nirudi kwenye yule kada ambayo wewe unaifahamu. Nilikuwa nakuamkia, basi nimeanza sasa hivi kufungua kibubu yangu, nitakuamkia na vitu vingine vyote, nitapeleka vitu vile vile kama hivyo.
Inatakiwa tu mnashirikiana mambo tofauti tofauti.
Kabisa.
Sasa wewe unajitenga tenga sana, kwa hiyo karibu sana.
Asante sana. Sasa mimi nisipoteze muda. Mimi bwana brother, nimekuja kiukweli nina jambo langu. Japokuwa hujamuulizia mama, lakini mama yuko poa. Yuko salama.
Ndio nataka nikuulizie mama anaendeleaje.
Mama yuko salama.
Okay.
Sasa mimi bwana kaka, kuna jambo langu mimi hapa nimekuja nalo.
Mm.
Kwa hiyo nikaona si vibaya nimshirikishe kaka yangu. Mimi sijaelewa peke yangu. Kwa hiyo naambiwa sijui baya, sijui kula na wakwenu, sijui mchuma jango na wakwao.
Hayo umesema wewe.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo bwana kaka, mimi nina kaproject kangu nimeona nije kukushirikisha.
Sawa. Sawa, hamna shida kabisa.
Sasa
Una shida gani?
kaka, mimi nina shida ya pesa.
Mm.
Nina shida ya pesa.
Mm. Pesa. Ingawa umechelewa kidogo, kuna pesa imetoka hapa sio muda. Kuna biashara fulani hivi nimefanya kwa kuna hela nimetoka, lakini una shida na shilingi ngapi?
Nafikiri basi kaka, mimi na shida ya pesa nyingi. Mimi bwana hapa kiukweli na shilingi 20,000. Kwa hiyo nikaona hii 20,000 nikamwambie kaka yangu anigee japo ya shilingi 30,000, niwe na shilingi 50,000, kuna kamradi kangu nataka nikafanya. Unajua bro, nimefanya research mtaani, nimekuja kugundua wanauza mahindi wanapata faida kubwa sana ukifikiria. Kipande kimoja ni shilingi 200. Kuna kingine ni 300, afu ile kubwa ile ni shilingi 1000 nzima. Lakini pia kule mfano hapo Ubungo wanauza mahindi shilingi 150, 200. Sasa hebu vuta picha, lile hindi moja linatoa vipande vingapi? Kwa hiyo nikaona nikushirikishe hili bro, na ukinipatia hiyo pesa niweke ndani nusu pesa hiyo, nusu nikanunulie mahindi, ili hata msingi ukifa bahati mbaya nachukua ile pesa ili maji niimarishe msingi wangu. Ndio maana nikakufuata bro, unitengenezea mazingira.
Vizuri, lakini kwa kukushauri mimi kitu kingine kwamba hujafikiria labda biashara ya matunda, ndizi, parachichi, machungwa, matango, embe, kwa sababu kuna nafasi kubwa hapo kufanya biashara, kwa sababu mtu akikosa kuchukua chungwa anaweza akachukua ndizi, akikosa ndizi anaweza akachukua parachichi, akikosa parachichi anaweza akachukua matopetope. Yaani unachanganya matunda tofauti tofauti. Unaonaje hapo?
Hii ndio sababu pia mimi kuja kwako, kwa sababu 50,000 inatosha.
Kwa umepiga hesabu 50,000 inatosha. Kwa nini kuongezea 20,000?
30,000.
Ya 30,000. Sawa, sasa kwa hapa sina kabisa, nimeitoa, ila nikipata nitakwambia. Mimi ndio nitakushtua.
Sasa basi si nikupe hii 20,000 kangu ukae nako, alafu ukipata utanigea tu kwa pamoja, kwa sababu mimi naweza nikaitumia.
Laila? Nani Laila? Mimi Laila? Kama mimi Laila, wewe ni mama yangu. Kwa nini umenitoa? Kwa nini umeniua? Sasa nisikilize. Tutapigana vita asubuhi, mchana na usiku bila kupumzika, siku 360 na bila kuchoka. Umeniharibia maisha yangu, umekatili vitu vyangu, umenipotezea masomo yangu. Nilitamani kuishi kama binadamu siku zote, lakini umenifanya niishi kama mfu niliye hai ambaye sitambuliki. Umenipotezea kila kitu changu na kuchukia.
Hapana, 20,000 usinipatie, kwa sababu ukinipatia akili yako itaonekana haiko timamu kwenye kutunza pesa. Kwa hiyo hicho ni kipimo tosha pia wewe mwenyewe kuicontrol pesa yako unaitunza vipi, kwa sababu pesa bwana haina mwenyewe. Tutalipa hapa, mwisho wa siku utaanza kusema kaka namdai namdai, na kwa sio vizuri. Cha msingi tu wewe tusubiri muda, ukifika mimi nikipata hiyo pesa nitakupatia, lakini pia unaniambia lini, yaani nikutajie siku, nisije nikakuahidi afu mwisho wa siku ikafika siku fulani nikasema Jumatano, afu Jumatano hiyo pesa ikakosekana Jumatano, nitakuwa nimekudanganya.
Lakini kwa uchunguzi niliofanya mimi kaka, wewe ushinde mimi kulipa shilingi 50,000 kwa sababu nimegundua wewe kwenye taxi unazuga, una biashara zako nyingi ambazo zipo active kabisa zinaenda. Sasa kweli kaka, ukiniambia shilingi 30,000 huna hivi kweli bro, kweli wewe 30,000 unaweza ukakosa kunisaidia mimi ndugu yako kada? Kweli nateseka kada, mimi naonekana ovyo, nacheza mapool table na kina Chado kina Nego kweli.
Ni sawa, lakini bwana, mimi naomba uende. Pesa mimi nikipata nitakuletea.
Kwa hiyo bro, yani umenikataa kabisa.
Na Lakini nitakupatia tu. Ni jambo tu zuri tu. Nitakupatia tu. Kwa hiyo ungeenda siku nikipata nakupatia.
Sasa niambie siku gani? Kwa sababu mimi ninatunza pesa, mwisho siku nitachoka, nitaila, nitakosa hata. Basi nipata ka laptop wakanikauze tu mimi niweze kufidia hapo katika msingi wangu.
Kwa nini kwa king'ang'anizi? Sema kwambia sina. Wewe huna ndio maana umekuja kuniomba. Na mimi sina, subiri nitafute nakupatia. Ubaya uko wapi? Nitakupatia pesa. Na hii laptop kuna biashara zangu, kuna file nimezisave humo. Kwa hiyo nikimaliza kufanya biashara zangu na nini nitakupatia laptop kitu gani? Ikiwezekana nitakununua nyingine. Mbona ni simple, vitu vidogo sana hivi.
Lini?
Nimekwambia nikimaliza nitakupatia. Mbona unakuwa msumbufu?
Ni basi nipata nauli, nipe hata 2000 ni nipande gari. Kwa hiyo nimekuja na nauli kamili.
Kwani umekuja kunijaribu au?
Nipe 2000.
Umekuja kunijaribu?
Hapana, naomba tu sana.
Basi nenda basi mlango ule pale. Mimi nakujua wewe unatembea kwa mguu muda wote, 2000 ya nini? Kama sio uharibifu wa pesa huo. Itakiwa na akili ya kutunza pesa. Kwa staili ndio upande gari tu, kitu kidogo upande gari, si uharibifu wa pesa huo? Hebu acha mambo yako. Wewe ukishika pesa utaitunza kweli wewe?
Sawa bro.
Samani. Una msumbufu tu, msumbufu tu.
Sijaja kujua nini hapa kinaendelea. Kilichonileta hapa ni kutoa taarifa. Unanielewa?
Nakusikiliza.
Wewe ni mtu mwenye nguvu sana. Wewe ni mtu wa ajabu. Ni mtu mwenye ujasiri, ni mtu mwenye uthubutu. Hivyo basi tutakupandisha cheo. Hilo si ndilo tamanio lako?
Nataka niwe juu kabisa. Yaani kwenye hilo mimi nataka niwe juu kabisa. Shida shida mimi sizitaki mimi. Yaani mimi nataka niwe juu. Yaani niwe rich. Ndio ndoto zangu mimi kubwa, niwe tajiri mkubwa.
Utakuwa tajiri wa matajiri ukifuata masharti yetu na maelekezo yetu tu. Najua unajua mkutano wetu unafanyika wapi, tena bila kuchelewa, ni kwa msisitizo.
Nakujua. Kwa nije kule.
Sina muda wa kupoteza na wewe, umeshaelewa.
Vitu vingine vya ajabu. Sasa hapa naona masemi hayo yanakuja, nimepanda cheo. Kama nimeanza kumzoea zoea hivi, sasa hivi akija tulia. Namzoea zoea. Namzoea zoea. Sasa hapa kwa hiyo niende kwenye kikao. Naona mwanga wa maisha. Wewe si abiria wangu wewe, nilikupakia kwenye gari.
Ni Mr. Uchebe.
Uchebe.
Na wewe si dereva?
Sasa vipi huko?
Ni kupambana na maisha pamoja na kutafuta. Ndio maana niko huko. Na wewe vipi?
Alafu wewe siku unaongea kigumizi wewe.
Ndio. Ni kweli naongea kigugumizi, lakini ikifika kipindi cha kafara huku mzimuni tukishafika ndio kigugumizi changu kinazidi. Lakini kwa sasa niko fresh kabisa.
Kwa ni masharti.
Na masharti yale ambayo tunayapatia huku.
Kuona wewe upo.
Hilo la kuuliza tena?
Ai,
Katika ulimwengu huu sijaona binadamu mwenye nguvu kama wewe. Hata sisi tunashangaa ni jinsi gani una uwezo mkubwa wa kufanya jambo kubwa mpaka ukatushangaza. Hivyo basi umepanda grade. Sharti unatakiwa uue, umwage damu na uende makaburini ukafufue wafu.
Hapana, mimi kwenye kuua huko sipo kabisa. Mimi hapa sijaja kufuata kuua jamani, mimi siwezi kuua kabisa. Eti mimi niue ndugu yangu?
Unaua? Kwani unaogopa nini? Si unatafuta tobo? Ua tu.
Afu wewe kumbe sio mzuri.
Unaua, si unatafuta tobo? Ua tu, kwa nini bwana?
Watu mmepinda. Eti yani mimi kiukweli kabisa niwaambieni kabisa ukweli. Yaani mimi kuchinja kuku mwenyewe yule, nikijaribu tu kumchinja nitaota maruweruwe, purukushani na kimbizwa mpaka asubuhi silali. Afu mnanishauri mimi niue kweli?